Tabora, karibu Toronto.
Serikali wilaya ya Uyui mkoani Tabora imeeleza mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni pamoja na kupanua wigo wa kutoa huduma za afya kwa kuongeza idadi ya zahanati kutoka 47 mwaka 2021 hadi zahanati 51 mwaka 2022. Makori Kisari ni mkuu wa wilaya ya Uyui akitoa taarifa ya utekelezaji katika sekta ya afya, anasema mbali na zahanati hizo, kwa mwaka mmoja wa Rais Samia bado anaendelea na ujenzi wa vituo vya afya vinne na hospitali ya wilaya.
Ambazo tulikuwa nazo mwanzoni. Kabla ya uongozi wake tulikuwa na dispensary 47, lakini mpaka sasa tunapozungumza tunazo dispensary 51 ambazo ni kiasi cha shilingi milioni 200 ambazo zimetumika katika utekelezaji wa miradi hiyo. Tunao hospitali yetu ya wilaya hapa, lakini ukiondoa hiyo hospitali ya wilaya, tunavyo vituo vya afya vinne ambavyo tumepata fedha kiasi cha shilingi milioni 900 katika kipindi cha mwaka mmoja kujenga. Tunajenga kituo cha Loya, kituo cha afya Loya, Tura, kuna kule Loya kuna milioni 250, Tura tunazo shilingi milioni 300, lakini Mabamba pia tunajenga kituo cha afya na Ilolangulu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uyui Saidi Ntahondi pamoja na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Uyui Lubasha Makoba wanaeleza tija itakayopatikana.
Swala la kuboresha huduma ya afya sio tu wametatua matatizo mengi, pia wametatua na matatizo ya muda mrefu ambao wengine ili kukabiliana nayo ilibidi twende madrasa ili tuone na changamoto ya pili. Je, hii inaweza kawa balaa tu au inaweza kawa upande wa faida? Kwa sababu nilipokwenda madrasa na Sheikh Bakari ni shahidi, mwalimu aliniambia ukimfurahisha mtu yeyote unaandikiwa thawabu na utafikia peponi.
Hongera sana Mheshimiwa DC kwa kutualika kuja kusikiliza kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nitumie nafasi hii kukupongeza wewe binafsi kwa kazi nzuri sana unayoifanya kwenye wilaya yetu ya Uyui. Hongera sana DC. Kukweli mwenye macho haambiwi tazama.
Mbali ya vituo hivyo vya afya, Makori amesema pia serikali katika kipindi hiki cha mwaka mmoja chini ya Rais Samia imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa wodi tatu ya akina mama, watoto na akina baba kwenye hospitali ya wilaya ya Uyui.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.